Kamati ya Kanuni ya Bunge Maalum la Katiba imependekeza yafanywe mabadiliko ya kanuni za 37 na 38 ili kuruhusu maamuzi yafanywe kwa kura bila ya kuainisha kama kura hiyo ni ya wazi ama ya siri. Maamuzi hayo yametangazwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Profesa Costa Ricky Mahalu, katika semina iliyohitimishwa leo asubuhi.
Kanuni hizo sasa zitaelezea tu kwamba utaratibu wa uamuzi utakuwa ni wa kura, na tumeona kwamba ni vizuri tukaweka fasili nyingine kwenye kanuni ya 38 ambayo itaeleza waziwazi kwamba ni aina gani ya kura itakayotumika.
Hata hivyo, mabadiliko hayo hayakupoza moto wa suala la jinsi ya kupiga kura, huku wajumbe wakiendelea kutofautiana katika jambo hilo la msingi.
Tunaendelea kuvuta muda hapa bila kukubaliana, huku tunakula posho. Huko nje wanatuona tunakula posho ya bure bila kazi kwa sababu maamuzi hayafanyiki. Kwa kama tunakubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipendekeze hoja kwamba tukikutana jioni kama hakuna mwafaka, bunge hili liazimie kuvunjwa, tukajadiliane huko nje ambako tutakuwa tuchukui posho mpaka hapo mwafaka utakapopatikana.
Mimi ninaomba sasa hivi secretariat watuandalie karatasi na kwamba sisi tulikuchagua hapa kwa kutumia kura ya siri. Tupige kura ya siri inayoamua juu ya aina ya kura tunayotaka. Full stop.
Kila mmoja hapa ametumwa na wapiga kura kuja kusikika. Wananchi wametutuma kuja kusikika. Tunapotaka kusema vitu kisirisiri, tunataka iwe nini? Wananchi wanasubiri kusikia tunasema nini. Tuna kipi ambacho tunawaficha? Mimi naomba kwa kuwa hili kamati imekwama, ratiba yake inaenda vizuri kabisa, tuendelee na mambo mengine wakati hili linafuata mwafaka.
Hali hiyo ya sintofahamu ilipelekea mjumbe mwingine ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu William Lukuvi aombe ruksa ya mwenyekiti wa muda wa bunge hilo Pandu Ameir Kificho ili atoe ufafanuzi.
Semina hii sio mwisho wa kupitisha kanuni. Kwenye rasimu hiyo utakayoona, mtaona kuna kamati ya kudumu ya kanuni. Nyinyi wajumbe wote hapa, sio kwamba mwisho wa kupitisha kanuni au kuamua juu ya kanuni ni leo. Tukipitisha kanuni leo, utaratibu umewekwa humo ndani kwa mbunge yeyote kuleta marekebisho ya kanuni kifungu chochote wakati wowote.
Ufafanuzi huo haukusaidia, kwani wajumbe wakaonekana kutokubali hoja zilizotolewa. Hivyo ilibidi mmoja kati ya wajumbe wa kamati hiyo ya kanuni, George Simbachawene, asimame kujibu maswali magumu yaliyoulizwa na wajumbe wengine.
Naipitisha kanuni kwa vifungu vyote kama vilivyo. Hiyo siri unayoitaka sio issue hapa, na wala wazi sio issue. Issue hapa ni kupiga kura. Na sisi tumesema kwenye tulipozifafanua ili ziweze kupitishwa kwa azimio kwamba badala ya neno kura ya siri au ya wazi tumesema utaratibu wa maamuzi utafanywa kwa kupigiwa kura.
Kanuni ya 37 inaeleza utaratibu wa kufanya maamuzi, wakati ile ya 38 inagusia tu upigaji wa kura za ndio au hapana, bila ya kutaja kama kura hiyo ni ya siri au ya wazi. Uamuzi wa suala hilo la kura utafanywa pale bunge hilo litakapoanza kazi zake baada ya kuzinduliwa rasmi.